Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika anga za usajili, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wapo katika mchakato wa kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea msimu mpya 2023 2024. Ndiyo maana tunashuhudia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kinachoendelea ni baadhi ya nyota kuweza kutangaziwa kutemwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba tunashuhudia nyota wengi ambao watu wengi hawakuwategemea wameweza kutemwa. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Simba kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao. Sasa Simba wanafanya kuwaacha wachezaji kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba tayari wameshaanza kuzinasa saini za wachezaji mbalimbali kutokea katika engo tofauti tofauti katika dunia hii, ambapo tunashuhudia Simba wameweza kuweka scouting katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuwasajili wachezaji wazuri ambao wataweza kuifanya Simba kuwa bora na kuwa tishio. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao Simba kwa sasa wanawinda na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba wataweza kumnasa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bruno Mendes, ambapo Bruno Mendes ni miongoni mwa wachezaji nyota wanaotokea katika nchi ya Brazil, ambapo ikumbukwe Simba wana kocha wa Kibrazili anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira, ambapo kocha huyu naye pia aliweza kupendekeza majina ya wachezaji ambao wanataka wasajiliwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwapendekeza ni golikipa kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo golikipa huyu za ndani kabisa anafahamika kwa jina la golikipa kwa jina la Kaiku Luiz Santos da Purificação, ambapo golikipa huyu anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kusaidiana na Aishi Manula, ambapo ikumbukwe Manula kwa sasa ni mgonjwa na anategemea kurudi uwanjani mnamo mwezi Oktoba. Kwa hiyo kuna gap kubwa. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine wameanza kukamilisha usajili wa golikipa huyo, lakini miongoni mwa jina la wachezaji wengine ambao Simba liliweza kupendekezwa na kocha mkuu Roberto Oliveira ni jina la mshambuliaji tishio kutokea katika klabu ya Guarani inayoshiriki ligi daraja la kwanza kunako nchi ya Brazil, ambapo timu hii inafahamika kwa jina la Guarani inashiriki Serie B, ambapo tunafahamu ligi kuu ya Brazil inafahamika kama Serie A. Serie B basi ndipo ambapo anapotokea mchezaji Bruno Mendes. Bruno Mendes ni mchezaji anayecheza katika eneo la mshambuliaji, yani striker. Ana uwezo wa kucheza namba 9, namba 7 na namba 11, bila kusahau namba 10 anaimudu. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 28, alizaliwa tarehe 2 Agosti 1994 na anatumia mguu wa kulia. Bruno Mendes ni mchezaji ambaye alianza kucheza soka lake la kulipwa 2012 katika klabu hiyo ya Guarani, kisha akajiunga Botafogo ya pale pale Brazili, akadumu kwa misimu miwili, kisha 2014 akajiunga na Deportivo Maldonado ya pale nchini Uruguay na pale akacheza, kisha akauzwa katika klabu ya Cerezo Osaka ya Japani, na pale Japani bara la Asia akaweza kucheza, kisha akaweza kurudi katika klabu ya Guarani ambayo kwa sasa ndiyo inayomlea mchezaji huyu. Kumbukwe mpaka sasa mchezaji huyu amecheza mechi 10 akianza mechi 7, na kwa upande mwingine amefunga magoli 4 na ameweza kutengeneza pasi moja ya goli. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona Bruno Mendes aliweza kupendekezwa na kocha mkuu Roberto Oliveira kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Agustine Okrah Magic ambaye Simba imeweza kutangaza kuachana naye. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyombo vingi vya habari nchini Brazil vinadai kwamba huenda dili likafanikiwa kwa sababu ana ukaribu mkubwa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira. Na ikumbukwe mchezaji huyu za ndani kabisa ana uwezo mkubwa sana kutokana na jinsi ambavyo amecheza soka la Kibrazili. Na ikumbukwe Brazil ni miongoni mwa nchi ambayo inatoa wachezaji nguli duniani. Tunamshuhudia Pele ni miongoni mwa wachezaji ambao ni icon kwa vijana wengi, ametokea Brazil, bila kumsahau mchezaji kama Neymar kwa sasa, Vinicius Junior, wote wanaiwakilisha vizuri Brazil. Kwa hiyo tunashuhudia Brazil ni miongoni mwa nchi ambayo ina wachezaji wenye vipaji vikubwa. Kwa hiyo mchezaji huyu Bruno Mendes ndiye anayetajwa kwenda kuwa mchezaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbuka Simba walishawahi kumsajili mchezaji Dejan Jogovic kutokea bara la Ulaya katika nchi ya Serbia. Kwa sasa wamehamia Amerika ya Kusini katika nchi ya Brazili kwa ajili ya kunasa vyuma vipya, vyuma ambavyo wanaamini kwamba vitaweza kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Nenda eneo la comments kwa upande wako Simba kutaka kumsajili mshambuliaji huyu, kama mwana Msimbazi una nini cha kuongelea? Ka comment hapo. Asante, bye bye.